رسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'alal zalimin. Walhamdu da'iman lillah. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bikulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah. Allahumma salli wa sallim ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaqi al-aghyar wa miftahi bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadiri ma'a man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darsa yetu ya sira leo tuingia katika faslu inayozungumzia suala hal safara an-nabiyyu ila al-Yaman, je, mtukufu wa daraja aliwahi kusafiri kwenda katika nchi ya al-Yaman? Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika safari zake aliwahi kusafiri kwenda al-Yaman. Ndiyo faslu ambayo tuko nayo leo baada ya kumaliza fusul mbili zilizopita, Hilful Fudhul na Harbul Fijar. Kabla ya kuingia kueleza maelezo haya leo na kufasiri hizi ibara za mwenye kitabu hiki Muhammadur Rasulullah cha Muhammad Ridha, kwa nini kuzungumzwa kila nukta inayoambatana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Ulama katika kuhalil kwao katika vitabu vya sira watuelezea hili likithibitisha huthibitisha ukweli na utukufu wa Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, kwa sababu ukitizama katika dunia hii hakuna mtume yoyote wala hakuna mkubwa yoyote ambaye ashawahi kuzungumzwa kabla ya kuzawa kwake. Hakuna mkubwa yoyote wala mtume yoyote ambaye ashawahi kuzungumzwa Wakati mimba yake yabebwa, wala hakuna yoyote ambaye ashawahi kuzungumzwa mazazi yake namna yalivyokuwa na yale maajabu yaliyopatikana, wahakadha mpaka kukua kwa yule mtoto mpaka kuondoka kwake duniani, hakuna illa ni Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu asiyekuwa na shaka katika kila jambo ambalo la ambatana na yeye alayhi salatu wasalam. Ikiwa tumeshika hapo, tuisome faslu hini ya suala hili la kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kusafiri kwenda Al-Yaman ama hakwenda. Tukimaliza hii faslu tutafanya tahlil, yani kujaribu kuchambua kwa kiasi cha mabongo yetu haya madogo tulionayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupanue kulingana na haya maelezo ambayo tutayapata hapa ndani. Asema, hal safara an-nabiyyu ila al-Yaman? Je, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kusafiri kwenda katika nchi ya Al-Yaman? Kwa sababu Al-Yaman ni nchi tukufu. Al-Yaman, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliombea Mungu katika ahadithi zilizoswihi, Mtume akiomba Mungu akisema, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, E Mola tubarikie Yamani yetu na Sham yetu. Akaeleza mmoja katika waliokuweko, wa fi najdina ya Rasulullah, na Najdi kwetu ya Rasulullah. Mtume akarejelea mara ya ngapi? Ya pili, akisema Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina. Akaomba tena mara ya pili aliyesema wa fi najdina ya Rasulullah, na kwetu Najdi e Mtume. Mtume akarejelea tena mara ya tatu, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, tubarikie katika Yamani yetu na Shami yetu. Ule naye akaomba tena mara ya tatu, na kwetu Najdi ya Rasulullah. Mtume akamzungukia akimwambia, hunaka tatlu'u qarnu shaitan, huko Najdi ndipo patakapotokeza pembe ya shaitani. Hatuko katika mjadala Najdi ni wapi na pembe ya shaitani ni ipi. Hapa tuzungumzia kwamba madamu tuizungumza Al-Yaman, tuelewe kwamba tupazungumza pahala patukufu. Mtume alayhi salatu wasalam alisema al-hikmatu al-imanu yamani wal-hikmatu yamaniya. Mtume alayhi salatu wasalam aliwatuma wengi katika masahaba kwenda Al-Yaman. Katika nchi ya Al-Yaman pana kizazi cha Ahlul Baiti wengi sana. Al-Imam Sayyidina Ahmad ibn Isa al-Muhajiri ila Allah, ambaye katika historia nchi ya Hijaz walipoingia maadui wasiowapenda Ahlul Bait alayhimus salam, waliwatoa wakawafukuza. Lakini kwa kuwa Ahlul Bait siku zote wao hawana mafungamano na dunia, lengo lao wao ni akhera na Mungu wao. Alitoka al-Imamu Ahmad ibn Isa al-Muhajiri ila Allah Ahmad bin Isa, akatoka mpaka Iraq, mpaka akashukia Hadramaut, mpaka akafika sehemu inayoitwa Husaisa ama Hasisa, baina ya Siun na Tarim, juu ya jabali ndipo alipozikwa. Na ndicho kizazi cha masada wote walioko katika nchi ya Al-Yaman. Katika mji wa Tarimul Ghanna, ndani ya Az-Zambal wal Furaid, kumezikwa masahaba zaidi ya 70, na wote ni katika Ahlul Badri. Al-Imam Sayyidina Ahmad ibn Muhammad, Al-Imam Ahmad al-Mihdhar, katika ihda sharia yake kuieleza Al-Yaman, aeleza kabri la Nabii Allah Hud alayhi salam liko katika nchi ya Al-Yaman. Kaburi la mtoto wake Nabii Allah Yahud ambaye aitwa Hadun. Hadun ni mtoto wa Nabii Allah Daud, kaburi lake liko katika nchi Al-Yaman.
Ukitoka katika nchi al-Yaman, katika miji ya al-Yaman, usiulize yale makaburi waliozikwa kule, waweza ukaona ni wengi zaidi, wakubwa na wakubwa na wakubwa ambao si wa kuelezwa na sisi takataka, kuliko ni hao walioko sasa ambao kwamba wako hai, ambao tuwaona alhamdulillah, na Mungu atuwekee na atubarikie, mata'ana Allahu bihayatihim. Atuambia siun fiha al-awliya mithlu an-nubut, al-Tarim fiha al-awliya mithlu an-nubut, ndani ya Tarim pana mawali mfano wa mitume. Siun fil ulum fi al-ulum daim sakhiya, siun ukenda elimu tajiri. Inat fiha asirru yadhif fil buyut. Inat kwa Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud, pana siri ambayo yaangazika katika majumba. Wa hakadha ukienda kwa Sayyidina Ahmad ibn Isa al-Amudi, ni wengi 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 wengi. Sasa nchi hii ni Al-Yaman ambayo imebarikiwa na Mungu aitie amani katika nchi ya Al-Yaman, na bishara ni kwamba Al-Yaman haitovundika madamu baraka ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam iliingia. Hasa suala ni huyo mtume mwenyewe alikwenda katika nchi ya Al-Yaman? Asema katika kitabu Qala al-Ustadh, asema huyu al-Ustadh ambaye wamuita Wail, sio ambaye ni al-Almani huyu, asema inna Rasulullah safara fi sadisata asharata min umrihi ila al-Yaman ma'a ammihi az-Zubair fi rihlatin tijariya, kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kusafiri kwenda katika nchi ya Al-Yaman wakati alipokuwa na miaka 16 katika umri wake, pamoja na ammi yake Sayyidina Zubair katika msafara wa biashara. Hii ni kauli ambayo ameizungumza huyu mmoja katika wanatarikh wa Kialmani. Huyu akajibiwa na Dr. nani? Soma Spenger, sio? Dr. Spenger alimjibu akisema inna hadha al-khabar, habari hii ambayo ameieleza huyo Wail, laisa lahu asasun sahih, haina misingi iliyokuwa ya sawa. Wa innahu, na hakika yake yeye, lam yajidhu fil kutubil mawthuq biha, hakupata habari hizi katika vitabu vinavyotegemewa, katika vitabu vya tarikh hakuyatoa katika vitabu vinavyotegemewa. Mwenye kitabu naye atia taaliq katika maneno ya wasomi hawa wawili wa tarikh aliowatanguliza, baina ya Waili na Spenger. Mwenye kitabu naye Dr. Muhammad Ridha katika kitabu chake Muhammad Rasulullah asema wal haqiqa kama qala Dr. Spenger, ni kama alivyosema huyo Dr. Spenger. Naam, habari ni kama hizo. Qad dhakara at-Tabari, al-Imam at-Tabari aliwahi kutaja riwayatan, alitaja mapokezi jaa fiha, yamekuja katika mapokezi hayo anna Khadijata, kwamba asayida Khadijata binti Khuwailid alayha salam radhiyallahu anha wa ardaha, asema inma kanat istajarat Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa rajulan akhar min Quraish ila suqi Habasha bitihama ila akhirih. Ametaja mapokezi hayo kwamba Sayyida Khadija aliwahi kumwajiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na mtu mwingine katika Makuraishi kwenda katika soko la Habasha katika sehemu za Tihama. Ghaira annahu jaa fi at-Tabari, imekuja katika mapokezi katika kitabu cha al-Imam at-Tabari katika tarikhi yake, baada dhalika anna al-Waqidi, kwamba mwanachuoni al-Imam al-Waqidi katika kitabu chake asema fakullu hadha khata'un, maelezo yote haya yaliyoelezwa yana makosa. Walmashhuru, lakini linalojulikana zaidi ambalo ni mashhur ni riwayatu Ibn Ishaq, ni mapokezi ya Ibn Ishaq, wa hiya rihlatuhu ila Sham, ni safari yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenda katika nchi ya Asham. Kadhalika baada ya kuelewa hayo, lam yusafir rasulu, elewa kuwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuwahi kusafiri ila al-Habasha bitariqi al-bahri, hakuwahi kusafiri kwenda Habasha kwa njia ya baharini, wala ila Farisin, wala hakuwahi kwenda Fursi, wala ila Masr, wala mtume hakuwahi kwenda Masri. Fakullu hadha min al-awham al-kadhiba, zote hizi ni katika auham, maneno yasiokuwa na mashikwa ambayo ni ya urongo yaliyosingiziwa katika tarikh. Tayib, tukija katika tahlil baada ya kuelewa haya, kabla ya kuingia katika fasli inayofuata, kwa nini tuwe tutamjua mfano mwimbaji ama mchezaji mwaka aliozawa na mwezi aliozawa na siku aliozaliwa na sehemu na wazazi wake, na sasa hivi wacheza timu gani na yualipwa ngapi, na alinunuliwa sasa hivi yuko katika klabu gani na ana sifa gani, tufaidika na nini? Nothing, sio? Hakuna kitu ambacho tufaidika okay. Lakini tunapomsoma mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, kwanza tutapata mahaba na shauq, ile really love ya sisi kama Waislamu kumpenda bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni sababu ya kupatikana hilo wakati tutakapokuwa tumsoma. Wenyewe wasomi watuambia jambo la kwanza lazima lipatikane tumsome. Wakati tutakapomsoma kutazalika natija, tutampenda. Tutakapompenda litatoa natija, tutafanyaje? Tutamfuata alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo masala ya kwamba bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisafiri kwenda katika nchi ya Al-Yaman akiwa na miaka 16 yalivyozungumzwa na Dr. Weil, sivyo yalivyo katika vitabu vinavyotegemewa katika tarehe, hasa katika reference masadir ya wanazuoni wa Kiislamu wa kitarehe. Hilo wamelikataa, kama mfano wa al-Imam al-Waqidi na mwenye Muhammadur Rasulullah. Kitabu hiki tunachokisoma pia aeleza kwamba yote hayo ni katika al-awhamu al-kadhiba. Tayib, walakin ikiwa ni dua bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuiombea al-Yaman, mtume alayhi salatu wasalam aliombea al-Yaman. Ikiwa ni kuibariki nchi ya al-Yaman, mtume alayhi salatu wasalam aliibariki nchi ya al-Yaman. Ikiwa ni kuwahusia masahaba kadhaa waende katika nchi ya al-Yaman, mtume alayhi salatu wasalam aliwahusia. Mtume alayhi salatu wasalam kizazi chake chatokana na watu wa al-Yaman, kwa sababu tukisoma nasaba yake tupata yafika mpaka kwa nani? Kwa Nabii Allah Ismail, sio? Alayhi salam. Tunaposoma Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, sio? Mpaka tufika warafuhu ila Ismaila nisbatuhu wa muntama, sio? Yani mpaka kufika kwa Nabii Allah Ismail kizazi chake. Na tunaposoma tarehe ya Waarabu tuelezewa kwamba asili yao ni mtanganyiko wa mwanamke kutoka kabila la Jurhum kutoka katika nchi ya Al-Yaman, ndipo alipooana na mtoto wa Nabii Allah Ibrahim Sayyidina Ismail alayhi assalam, ndio kukapatikana kizazi kama hiko. Tukifahamu haya, twarudi tukieleza kwamba al-alamu sufli, ulimwengu wa chini, na al-alamu al-ulwi, na ulimwengu wa juu. Labda kwa lugha nyingine, sehemu ya ardhini na sehemu za mbinguni. Hakuna sehemu hata moja ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuikanyaga. Na hayo hayapingani na maelezo haya.
Ikiwa kukusudia haswa kwamba ni kusafiri, sawa akiwa na miaka 16, sawa akiwa na miaka 25, sawa akiwa na miaka 40, kusafiri kwa kukusudia haswa kwenda katika nchi inayoitwa Al-Yaman hakwenda. Lakini je, katika ardhi hii kuna sehemu hakupakanyaga huu bwana? La hasha wakal, hakuna sehemu ambayo kwamba hakukanyaga Sayyidina Rasulillah alayhi salatu wasalam. Na si ulimwengu wa ardhini peke yake, bal hata ulimwengu wa mbinguni. Tuyapata wapi haya? Twende katika kitabu kinachoitwa Al-Mawahibu Ladunniya, wakati wanapozungumza siku ya kuzawa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam alizawa katika mji wa Makka, sio? Katika mtaa unaojulikana kwa jina la Suqul Layl. Mama aliyemzaa aitwa Sayyida Amina binti Wahab alayhi salam. Wakati alipomzaa ni wakati wa sahar, wakati wa mtu kuamka kula daku, qubaila alfajri, kabla ya kuingia alfajiri kwa kitambo kidogo, katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, katika mwaka unaojulikana kwa jina la Amul Fil, mwaka wa ndovu. Mpokezi aliyempokea ni mwanamke ambaye ndiye aliyemzaa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf Ash-Shifa. Ash-Shifa mamake Sayyidina Abdurrahman ibn Auf aeleza haya: lamma waladat Aminatu Muhammada, Amina binti Wahab alipomzaa Muhammad alayhi salatu wasalam, waqa'a ala yadayya, mtoto aliingia katika mikono yangu. Fastahalla, mtoto kama yule alipoingia katika mikono yangu akachemua. Tunajua kuchemua, sio? Fastahalla, akachemua. Asema mimi mwenyewe Ash-Shafa ambaye ndiye nilikuwa mpokezi, alipochemua mtoto, fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema rahimakallahu, kwa neno hilo, au alisema rahimaka rabbuk, yote kwa maana moja. Rahimakallahu, Mungu akurahimu. Rahimaka rabbuka, akurahimu wewe mlezi wako, yani Mungu akurahimu. Tayib, mtoto kama yule baada ya kumuingiza katika mikono yangu, sikukaa kitambo kirefu, kukajaa nur ambayo iliniangazikia kutoka mashariki mpaka maghrib. Laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, alayhi salatu wasalam. Mpaka nikaona baadhi ya majumba ya Sham. Ash-Shifa aeleza, asema nilipomweka mikononi baada ya kumsawazisha, faalbantuhu, nikampatia maziwa. Ni ismu ameifanya fi'li, yani naqlu al-ismi ila al-fi'li. Albantuhu bimaana a'taytuhu al-labana, nikampatia maziwa. Mara kukajagiza wa kushaarira, na kwenda kwa zimbimbi. Sijui tunajua kwamba kwenda kwa zimbimbi yani kusisimka kwa mwili, labda pengine tukisema kusimama malaika, sio? Nikamkosa mtoto katika mikono yangu. Fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bih, umeenda naye wapi? Qal ila al-mashriq, asema nimempeleka upande wa mashariki, yani ametoka naye pale amekona naye upande wapi? Wa mashariki. Sikukaa kitambo kirefu, mara hali ikarudi sawa sawa, nikamwona mtoto yuko katika mikono yangu. Kukaja tena hali kama ile na kwenda kwa zimbimbi katika mwili wangu, nikamkosa mtoto. Fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bihi, umeenda naye wapi? Qala ila al-maghrib, nimekwenda naye upande wa magharibi. Ash-Shafa asema falam yazal alhadithu ala bali, yani hii habari haikuacha kuwa katika fikra zangu nikikumbuka yale matukio yaliyotokea. Hatta ba'athahu Allah, ama hatta ba'athahu Allah, mpaka Mungu akamtumiliza. Bi maana mtume alikuwa akakua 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 mpaka alipopatwa utume, alipogonga miaka 40. Ash-Shafa asema fakuntu awwala nasi islama, mimi ndio nikawa mtu wa kwanza kuingia katika Uislamu. Usiseme kwamba haiwezekani si mtu wa kwanza Ash-Shafa kuingia katika Uislamu, la, hatuko huko. Masala ya kwanza ni masala kando na masala ya historia ni masala kando. Na hili halitii illa la kwamba haiwezekani kwamba hii habari ni ukweli kwa sababu Shafaa asema yeye ni mtu wa kwanza. Yawezekana hilo kwa kusudia kwamba wale watu wa mwanzo mwanzo kukubali Uislamu, mimi ikawa ni mmoja wapo. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, saata wiladatihi, ile saa alozaliwa, Mwenyezi Mungu alimtembeza ulimwengu mzima alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam, tujua wazi waliomtetea katika maisha yake mwanzo mwanzo wa kupatwa utume ni ammi yake Abu Talib, baba yao kina Saidina Ali bin Abi Talib, ambaye ni ammi yake Mtume Abu Talib. Na katika jumla ya wanawake waliomtetea ni As-Sayyida Khadija binti Khuwailid. As-Sayyida Khadija binti Khuwailid na Abu Talib wote wawili walifariki, wamezikwa katika Shi'b al-Hajun. Ukitoka upande wa Makka huku ukaenda upande wa juu wa haram utapata sehemu kuitwa Hajun, hapo ndipo alipozikwa Sayyida Khadija na Abu Talib. Mwaka kama ule waitwa katika Uislamu mwaka gani? Amul Huzni, mwaka wa huzni. Mtume alitoka akaenda Taif kutafuta nusra, watu wa Taif wakampiga, akarudi zake Makka. Mwenyezi Mungu kutaka kumpumbaza, kama nilivyokutembeza ulimwengu mzima siku ulipozawa, leo nitaka nikutembeze sehemu katika usiku, katika al-alamul ulwi, ulimwengu wa juu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Ametakasika, hana la upungufu. Mola ambaye alimtoa mja wake Muhammad alayhi salatu wasalam kutoka msikiti wa Makka mpaka kufika msikiti wa Aqsa, akakusanyiwa mitume wote akawaswalisha. Vipi walikusanyiwa mitume wote na mitume amekufa? Itikadi ya hakika ya sawa ni kwamba al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wote wako hai katika alamul barzakh, katika makaburi yao wasali. Mtume akawaswalisha akawa ni imamu. Kukaletwa mi'raj, ngazi ya kupanda mbinguni, akapita uwingu wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, na hadithi katika Bukhari, katika vitabu vilivyokuwa sahihi, akafika mpaka akapasua mbingu ya saba, mpaka kutembezwa peponi, mpaka kutembezwa katika moto, mpaka kupita Sidratul Muntaha, mpaka kwenda kuonana na Mola wake sehemu ambayo Sayyidina Jibril alayhi salam alishindwa kukanyaga. Na usiku hono hono akarudi zake wapi? Makka. Kwa hivyo Sayyidina Rasulullah hakuna katika viumbe wote ambaye ana trip, ana safari, ani adai atakayedai kwamba amesafiri lakini hapati safari ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa tumeelewa hayo, twende katika faslu ya pili.
Ibtiaduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam an ma'ayibil jahiliya. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa mbali kwake, yani kuepukana na aibu za kijahilia. Zamani kulikuwa na aibu mbalimbali, aibu mbalimbali. Mimi na wewe kwa kuwa hatukuhifadhiwa tuweza tukaingia katika aibu ambazo kwamba zilikuwa ziko katika jamii yetu tulipokuwa tuinukia, tuweza tukateleza, lakini tuna Ar-Rabbul Ghafurur Rahim, sio Al-Hannanul Mannan. Tukirudi kwake yeye atatupokea, atatusafisha. Lakini hili laweza likamfunga mtu ulimi, ama laweza pengine wakati mwingine likamkosesha mtu haiba, kwamba bwana watuambia mambo hayo, wewe kwani hukuwahi kufanya haya? Tayari lile lileta kama kasoro fulani, sio? Ili hilo lisipatikane kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alimlinda na aibu zote zile zilizokuwa zikifanyika wakati wa jahiliya. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yakrahu kashfa al-aurati qabla al-bi'tha. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akichukia kufunua uchi wake kabla hajapatiwa utumi, yani kabla hajatumilizwa alayhi salatu wasalam, ilikuwa akichukia uchi wake uonekane. Tumeeleza huko nyuma habari za kulala usiku yeye na ammi yake, sio? Ama yeye na babu yake Abdul Muttalib, akimwambia babu yake funga macho yako, yani babu yake akimwambia ni mtoto sio mdogo, vua nguo, badilisha hizi, uvae nguo za kulalia, sema ya geuza uso wako, mimi nachukia kuonekana uchi wangu. Sema sikuwahi kuona uchi wake na malezi yote nilomlea, nimelala na yeye kuzunguka hivi nikaona nguo kati yangu mimi na yeye kama mfano wa hariri, simuoni yuko wapi, na yanukia harufu iliyokuwa mzuri sana. Sikuwahi kumuona kabisa uchi wake. Mara nyakati za usiku nikimkosa, nikibabaika, wanambia ha ana dha ya ammi, ilikuwa ni ammi yake Abu Talib, mimi niko hapa yeye ammi yangu. Kwa hivyo kana yakrahu kashfa al-awra qabla al-bi'tha. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akichukia kufunua uchi wake kabla hajatumilizwa. Wasamia, na aliwahi kusikiliza, wa huwa saghirun, hali ya kuwa yeye ni mdogo, min darin min dauri makkata ghina, aliwahi kusikia nyimbo wakati mmoja zikiimbwa, ngoma zikipigwa, yani ghina nyimbo, wa sautu dufufin, sauti za matari zikipigwa, fi haflati ziwajin, katika hafla ya ndoa. Fanama, Mtume alayhi salatu wasalam akalala pale pale, yani Mwenyezi Mungu akamletea usingizi akalala. Fama aiqadhahu, hakuna lililomwamsha illa harru shamsi, isipokuwa joto la ule uharara wa jua. Tayib, hapa kabla ya kwenda mbele, pengine mtu aweza akashika ni ngome hii ameipata. Waona hata mtume toka alipokuwa mdogo Mungu mwenyewe alimlinda kwenda kusikiliza sauti za nyimbo na matari. Kwa hivyo haya mambo ya haramu. Tamam? Yani laweza ikawa ni hoja hilo. Yaani mtu akashikilia hapo akaitumia hiyo. Lakini sivyo masala yalivyo. Haya aliyoyasikia Mtume alayhi salatu wasalam zilikuwa ni nyimbo na ngoma na matari, mtanganyiko kati ya waume na wake. Mosi. Pili ni ngoma na nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa ndani yake wanaofanya hayo wako katika hali ambayo si stara, uchi. Tatu, wayafanya hayo wanayafanya na ada zao za kijahilia ziko za khumur, matembo, yani ulevi umejaa katika. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kumhifadhi isije ikazungumzwa katika historia ya Muhammad ibn Abdullah aliwahi kuhudhuria disco siku moja. Manake sitaita disco hiyo, hakuwahi kabisa. Lakini kwa kuwa kuimbwa katika harusi kukao kuko stara na hakuna vitu vya haramu vinavyotumika, Na kupigwa na matwari ni sunna katika sunna zinazotakiwa katika harusi zifanyike, alizotufundisha Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Tukiyazungumza haya utayapata katika aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati, sio, min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwongozo huo umetoka. Yaja historia baada ya aya hizi mbili. Historia gani ya Rab? Asema wa idha ra'au tijaratan au lahwa, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Hao masahaba ambao umekaa nao wakati wa Ijumaa, wewe watu wa khutba, wakati wanapoona biashara, msafara wa biashara umeingia, sawa, au lahwan, ama wakaona lahu. Ulama wa tarikh hapa tuambia wa tafsiri kwamba ule msafara wa biashara ulipokuwa ukiingia katika mji wa Madina, ulikuwa ukiingia na ngoma, yani ukujulishwa mji kwamba msafara umfanyaje, umeingia, na ngoma hupigwa bila ya nyimbo. Kwa hivyo walikuwa wakiimba wakipiga na nini, na ngoma. Sasa Mungu asema hao unaokaa nao wakiona biashara, tijara, au lahwan, ama hizo ngoma pumbao, infadhu ilaiha, huzimiminikia wakazikimbilia. Qul, sema e Muhammad, uambie, ma inda Allahi, yale yaliyoko kwa Mungu, khairum, ni bora zaidi, min allahwi wa min at-tijara, kuliko hizo ngoma, kuliko nini, biashara. Wallahu khairur raziqin, na Mungu ni bora katika wenye kuruzuku, yani yeye ndiye bora ya wenye kuruzuku. Allahumma arzuqna min rizqika alhalal, Mwenyezi Mungu aturuzuku riziki za halal. Tayib, pahala tunapopataka katika historia hii ni ya hii aya ni wapi? Ni kwamba unapoitumia aya hii kumharamishia mtu lahu, sio? Qur'ani yenyewe imetuambia bwana, waona mwanzo historia hii ya mtume, kisha na Qur'ani yenyewe pia imetuambia kwamba wa idha ra'au tijaratan aw lahwan infadhu ilayha qul ma 'inda Allahi khairun min, sema yaliyoko kwa Mungu ni bora kuliko biashara na kuliko lahu. Tayib, sasa ni aya hii yamaanisha nini? Ayaharamisha, yaharamisha nini? Lahu. Basi ikiwa yaharamisha lahwi, pia yaharamisha nini? Tijara. Kwa sababu hapa ilipotajwa masala mangapi? Mawili, sio? Wakiona lahu na biashara huikimbilia, sema uambie yaliyoko kwa Mungu ni bora kuliko lahu, kuliko biashara. Hiyo ya kwanza, na huwezi ukaharamisha biashara. Pili ni kwamba masala yaliyoko hapa ni masala ya khairia, masala ya bora. Sawa? Muhammad ni bora kuliko Zaid. Ina maana Zaid hana maana? Ha? Muhammad ni mzuri kuliko Zaid. Ina maana Zaid yatisha? Ina maana Zaid pia anao uzuri, lakini uzuri wake haumshindi nani? Haumshindi Muhammad. Nikupe mfano hapa, simesema kwamba qul ma indallahi khairun, sio, min Allahu min at-tijara. Wakati muadhini alfajiri anaposema as-salatu khairum minan naum, sio, swala ni bora kuliko usingizi. Ina maana usingizi umeharamishwa watu wasilale? Hasha wakal. Utaniambia usingizi itakuwa ni haramu, swala ni bora kuliko usingizi pale wakati wa swala. Oh, kumbe masala ni hayo. Wakati mwingine ambao sio swala, au wakati mwingine wa swala wafaa kuswali. Tayib, wakati ikiwa ni Ijumaa sifai kufanya biashara. Wakati ikiwa ni Ijumaa sifai nikakaa mimi nikasikiliza ghina na lahu pumbao, sifai. Lakini wakati ambao kwamba si wa swala, si wa Ijumaa, nafaa kufungua biashara yangu ni halali, na nafaa kujipumbaza kusikiliza nini? Ghina, music. Sio kama tuelewa sijui. Oho.
Mtume alayhi salatu wasalam la masala ya ndoa haswa alizungumza, akamwamrisha Sayyida Aisha alipomtaka ruhusa kuhudhuria kwenye harusi, akamfundisha na nyimbo kwenda kuimba katika harusi. Masahaba katika vitabu vilivyokuwa sahihi wasema wakati walipokuwa wakiozesha walikuwa wakipita na ngoma baada ya kufungishwa nikaha, sio matari, ngoma. Kwa hivyo usije ukasema bwana historia hii yaonesha kwamba huko ni kwamba wao walikuwa katika ngoma zao na nyimbo zao kwenye harusi zao wakati wa Makka na mtume ni mdogo, ilikuwa ni mtanganyiko maalumu kati ya wanaume na wanawake, uchi uchi, na huku ulevi ukiendelea. Sasa ili lisipatikane mtume kwamba aliwahi kuhudhuria, Mwenyezi Mungu alimpa usingizi akalala, na huko midundo yaendelea. Akishtuka, lililomwamsha usingizini ni lile miale ya jua, ile jua limechomoza, sile miangaza ya kushapambazuka. Wakana yaaba an yahdhura ma'a qaumihi al-eid alladhi kanu yuqimunahu lisanamin yuqalu lahu biwanata, sio kasoma bwanata, yuqalu lahu bawanata. Yani Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akichukia kuhudhuria katika siku kuu za Idi ambazo walikuwa wao wakizifanya kumfanyia sanamu anayeitwa kwa jina hilo. Hatta ghadiba alayhi ammuhu Abu Talib wa ammatuhu, mashangazi zake na ammi yake Abu Talib wakamkasirikia, wakawa wakali, vipi wewe hutaki hata kufuatana na sisi kushikiana na wenzako katika. Walam yadhuq shay'an dhubiha ala al-asnam, Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi kuonja chochote kilichochinjwa kwa ajili ya kuchinjiwa masanamu. Hatta akramahu Allahu birisalatihi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu akampatia utume. Walam yadkhul fi yahudiyya au nasraniyya, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakuwahi kabisa katika maisha yake kuingia katika mila ya Kiyahudi wala kuingia katika mila ya Kinasara. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Walipolidai kwamba wewe hutaki kuingia katika Uyahudi wala hutaki kuingia katika Unasara, mbona mtume fulani alikuwa yuko katika mila ya Kiyahudi? Qur'ani yakanusha ikisema ma kana Ibrahimu, Ibrahim hakuwa yahudiyan wala nasraniyan, hakuwa mnasara wala hakuwa Muyahudi, alikuwa nani? Walakin kana hanifan musliman, alikuwa ni Muislamu. I'tazala al-awthan, Mtume alayhi salatu wasalam katika kuwa mbali kwake na aibu za kijahilia aliepuka kuabudu masanamu. Wanaha anil wa'adi, Mtume alayhi salatu wasalam alikataza kuzikwa kwa watoto wa kike hali ya kuwa wako wazima, ndio waadi. Naha anil wa'adi wa huwa an ya'mida ar-rajulu ila bintihi fayuqdhifahu fi hufratin min al-ardi wa yuhila 'alayha at-turab thumma yad'uha ila an tamut. Yani alwaadi ni mtu atoke na binti yake mdogo aende akamfukulie shimo, amtie katika shimo, ammiminie na mchanga, amzike hali yako yuko hai, ndio waadi. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam bado hajapatiwa utume, alisimama kulikataza hilo. Wakana yuhyiha, alikuwa akimuhuisha binti wa kike. Wa idha arada ahadun dhalika, na wakati mmoja akilitaka hilo, yani mmoja katika wao akitaka kulifanya hilo, akhadha almauda min abiha wa takaffalaha, yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam humchukua yule binti kwa babake na akaamua yeye kumlea alayhi salatu wasalam. Hii ilikuwa ndio mila iliyokuwekwa kwa Makureshi, kwa sababu wao walikuwa wakiona Mtoto wa kike ni aibu na mtoto wa kiume ni ufukara, kwa sababu tabu ya maisha. Sasa mtoto wa kike wakipata, ilikuwa hukumu wanaoitoa ni kwenda kumzika mzima mzima akiwa ni mdogo. Na Qur'ani yatuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Wakati anapopatiwa bishara mmoja wao kwamba nyumbani kwako kumezawa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake hubadilika ukaiva ukawa mweusi, mishipa ya hasira ikamsimama. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, akificha zile hasira zake ama akificha ile habari ambayo ameletewa, kwa sababu ikisikika itakuwa ni aibu kwake. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, hujificha ficha na watu hataki julikane kwa sababu ya habari mbaya aliyopatiwa. Yani kule kupatiwa habari kwamba kumezaliwa mtoto wa kike ni habari mbaya kwake, hataki lijulikane. Mwisho henda wakatoa hukumu ya kumzika yule mtoto, ala saa ma yahkumun. Sasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika mambo ya aibu aliyoyakimbia na aliyoyakataa na akayakataza, mojawapo ni hilo wa adul banat, kuzika watoto wa kike wazima. Na anapotaka mzazi kulifanya hilo, yeye ilikuwa akipata nafasi akimchukua yule binti kwa babake na akiamua yeye kumlea alayhi salatu wasalam. Lam yal'ab al-maisara, Mtume alayhi salatu wasalam hakucheza kamari. Walam yashrab khamran, wala hakunwa tembo ulevi qattu kabisa, maa annaha kanat muntashira, pamoja na kuwa ilikuwa imeenea katika mji wa Makka kwa wakati wake, ilikuwa hayo yameenea mno, lakini hakuwahi hata siku moja kulishiriki. Illa anna tahrim al-khamri, isipokuwa kwamba kule kuharamishwa kwa tembo, laisa min khasaisihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sio katika mambo yaliyohusu mtume peke yake, la bal haramaha ala nafsihi, bali mtume aliwahi kuliharamisha hilo tembo ye mwenyewe kathir, bal haramaha ala nafsihi kathirun fil jahiliya, bal aliwahi kuharamishia hilo katika nafsi yake wengi katika wakati wa jahiliya, lima fi shurbiha min afatin wa sayiat, kwa sababu katika kulinwa tembo pana maafa mengi na mabaya mengi mbali na madhambi yanayopatikana. Mtume alayhi salatu wasalam aeleza kuambia masahaba kwamba wale walevi siku ya kiyama watakunywa kinywaji chao ni naharul ghutwa, mto wa al-Ghutwa. Masahaba wakamuuliza, wama naharul ghutwa ya Rasulullah, hono mto wa al-Ghutwa ni upi e Mtume? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, ma'un yakhruju min furujil mumisat, yani mto wa al-Ghutwa watakaokunwa walevi wakiwa ndani ya moto ni maji yanayotoka katika tupu za wanawake wazinifu. Tuudhi ahla nari natnuha, ile harufu yake mbovu itakuwa ikiwaudhi watu walioko motoni, waseme afadhali hunu moto unaotuchoma kuliko harufu ya haya maji yanayotuudhi. Ndicho kitakachokuwa kinywaji cha mlevi. Waharamaha min ajdadihi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na katika mababuze bwana Mtume Muhammad, katika mababu zake bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kunao ambao waliliharamisha tembo, mfano wa Sayyidina Qusay na mfano wa Sayyidina Abdul Muttalib, katika jumla ya mababu zake Mtume sio. Lakini alislama, lakini Uislamu haramaha tahriman aman, Uislamu uliharamisha haramu kwa kuenea. Hakuna masala kunywa kidogo kisha udrive, Hakuna masala hayo, wala hakuna masala ya tembo halali na tembo haramu. Ulevi ni ulevi katika Uislamu utakao kuwa kwa aina zake zote umeharamishwa. Wasanna uqubatan lisharibiha, na Uislamu ukaweka adhabu kwa yule ambaye atalifanya hilo. Wa adatan wa adul banati min afdha'il jaraim, na kiada kuzika watoto wa kike wakiwa wazima na uhai wao ni katika makosa yaliyokuwa mabaya sana, afdha'il jaraim, makosa mabaya sana.
Allati takhsha'iru minha al-abdan, makosa ambayo mwili wa mtu huenda zimbimbi wakati akisikia hayo. Wewe usikilize kwamba mtoto amezawa wa kike, tena si baada tu akishakuzaliwa amchukue enda akamzike. Humwacha yule mtoto akainukia mpaka akawa aweza kutembea na babake, yani baba aweza kumshika mkono. Aamue nyumbani kutolewe, yani aamue nyumbani yule mtoto apambwe, atengezwe ili aende naye akatembee naye, aende kumtembeza. Atoke yule mtoto aende na babake msituni huko, mara amuone baba ametukua jembe, aanza kuingia katika shughuli asiyoelewa, achimba shimo, ule mchanga umuingie pengine yule baba katika ndevu. Yule binti kwa kumpenda babake aenda akamfute fute babake nini mchanga katika ndevu. Baba wafanya nini? Yani aache shughuli, amfutafuta mchanga. Shimo likitimia akuta sukumwa katika shimo na huku atupiliwa mchanga. Ni katika afdha'il jaraim allati takhsha'iru minha al-abdan, mwili uenda zimbimbi wakati ukisikia habari kama hizi. Faharamaha, Uislamu ukaharamisha. Wastaasala shafataha, na ukakatlia mbali makali yake alislamu. Watahara al-araba minha, na Uislamu ukawatahirisha Waarabu hasa waliokuwa wakilifanya hilo kutokana na kosa kama hilo. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Takwir aya 8 na ya 9, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya tuliyozungumza, ayabakishe katika mabongo yetu na ayanaurishe katika vifua vyetu, na atubarikie katika durusi kama hizi. Inshallah taala katika darasa itakayofuata tutaingia katika faslu ar-rihlatu athaniya ila Sham, safari yake ya pili bwana Mtume Muhammad kwenda Sham. Tutayapata hayo katika darasa itakayofuata. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير.